Adamu, wewe ni mtu ambaye umeonekana ukipenda nyimbo za Kitanzania, Bongo Flava unasikiliza, tunakuona kwenye magari, Instagram unacheza, na nafahamu ni moja kati ya mtu ambaye unamfahamu vizuri Diamond Platnumz, pia na Harmonize. Lakini hapa katikati, juzi kati, kumekuwa kuna maneno akitupiana between Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Tumesikia maneno mihadarati, maneno ngada, na watu wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba itakuwa ni kweli anatumia madawa ya kulevya, lakini nimekupoint wewe kwa sababu ni mtu ambaye anaamini unamfahamu Diamond Platnumz. Is it true?
Mimi nimekuwa siko na Diamond kwa muda mrefu sana and sielewi kwa nini wanakuwa bado watu wanani attack na maswala ya Diamond. Diamond amekuwa na watu wengi sana hapa katikati. Mimi tokea nimekuwa naye it's been a while, imepita hata 10 years nahisi. So I really don't think I'm the right person kumuuliza kuhusu Diamond, and as for ugomvi wao yeye na Harmonize, mi nadhani tungewaachia yeye na Harmonize, mimi haunihusu. Kwa hiyo I am in no position, I am in no state to start like judging or point fingers kwamba huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Ningependa tu kuachia wabaki wao kama wao, mimi ni deal na mambo yangu, and that's what I always like to do. So yeah, mimi vitu vikitokea sipendagi kuwa the judge of things. Yeah.
Yeah, so far you are the queen katika Bongo Flava. Ni mwanamke ambaye huchuji, japokuwa kunaweza kikawa kuna negativity nyingi, lakini bado watu wanakupenda. Unahisi hii ni kwa nini?
I don't know, it's just given. Maybe God just decided to bless me and I am thankful. Sababu kuna muda nakuwaga natamani hata nitoke sana kwenye mitandao niwe just myself, lakini kama it's given, it's given. You can't run away from it. It's always gonna come haunting you. So I have to abide by it. I have to live with it. So yeah, hivyo.
So far tumeona uko na project yako ya Cook with Wema Sepetu na sasa hivi inaelekea mwisho wa mwaka, labda tutegemee nini? Any new product kutoka kwa Wema Sepetu, film na issue nyingine kama hizo?
Yeah, my application will say a lot kwa sababu kuna contents nyingi ambazo nitaziweka. I think 2022 is going to be a very, very good year. Kwa hiyo all my subscribers should just keep their fingers crossed for me, wanitakie mambo yangu yote ambayo nimeyapanga basi yaende vile vile ambavyo nimepanga, and inshallah they're going to be very happy. Naomba waendelee kunisupport, waendelee kudownload na kusubscribe my application, and yeah, good things are coming. Thank you very much. Thank